Kwa kipindi kirefu jamii ya kifugaji Maasai imekuwa ikithamini zaidi mifugo kuliko elimu, hivyo baada ya kuanza kupata mwamko wa elimu, sasa wamekubali kuuza mifugo yao na kuwapeleka watoto wao shuleni.
Wafugaji walivyokuwa wengi wameiamka, ardhi haongezeki, mifugo sasa hivi hakuna pa kuchunga, hakuna kitu kingine zaidi ya elimu. Kwa hiyo natoa wito kwa wafugaji ambao wananisikiliza, wapeleke watoto shule. Ambao bado wana tabia ya kuwaficha watoto, tunahakikisha kwamba wale watoto wote wanajitokeza na wanaenda shule.
Mwalimu Sanga alisema mimi nadili na watoto wa Kimasai, na kweli watoto wetu wa Kimasai sasa hivi wote, yaani unapowaona hapo, asilimia kubwa ni watoto wa Kimasai, na mwalimu amejitahidi na walimu wenzake, kwa kweli watoto wetu wako juu kimasomo.
Akizungumzia changamoto za mimba shuleni, mmoja wa wazazi hao amewaasa wazazi kutoozesha wanafunzi kabla ya kumaliza elimu yao, huku akitaka sheria ifuate mkondo wake kwa wanaokatiza wanafunzi masomo.
Wazazi wenye tabia kama hizi waziache na wachukue mfano wa shule hii hapa. Wanafunzi walivyoingia wamemaliza wote, hakuna aliyepata tatizo la ujauzito.
Akizungumzia maendeleo ya shule hiyo, mwalimu wa taaluma Iman John anaeleza namna wanavyojitoa kufundisha wanafunzi hao, huku afisa elimu msingi akizungumzia mafanikio ya shule hiyo kiwilaya.
Walimu wanajitoa kufundisha muda wote kuanzia vile vipindi vya kawaida, lakini pia huwa tuna utaratibu wa prepo ambapo wanafunzi wanaingia darasani kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 3 kamili.
Shule ya msingi Lalalakri ambao wanawapokea pia watoto wanaotoka katika jamii ya kifugaji, kutokana na maendeleo ya shule hii na jinsi watoto wanavyofanikiwa, jamii ya kifugaji imehamasika sana na wamekuwa wakiwaleta watoto wao hapa bila kusukumwa au kushawishiwa na mtu yeyote kutokana na maendeleo ya kitaaluma ya shule hii.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.